Unajua Jimuge, mtu hakuumba watu wakiwa maskini. Mungu aliumba kila mtu akiwa tajiri. Unaona vile mzee anakaanga kwa boma yake, anazaa watoto 10. Anajuanga hawa watoto ataweza kuwapatia chakula, kila mtu akule ashibe. Hivyo tu ndivyo Mungu alifanyanga akiumba binadamu. Kila mtu alimuumba akiwa tajiri. Ni vile hakuweza kukupatia mali na anipatie. Akaona apatie mtu mwingine jirani yako wakati uko na shida, akupatiange chenye unataka. Chochote chenye unahitaji anakupatia. Anasikia uko na shida, mtoto wako ni mgonjwa. Anapaswa kupatia pesa yote ya mahitaji yenye unahitaji kushughulikia mtoto hospitali.
Sasa unataka kusema mimi saa hii niko hapa, kuna mtu alipewa utajiri yangu au ananigawia?
Alipatia yako pesa yako akugawie na akakukula mawa.
Salale.
Wewe unaona aje? Twende tukatafute hao watu. Hata wewe vile uko hapa maskini, kuna mtu alipewa pesa zako au anakugawia.
Si ndio?
God have mercy.
Wewe utaenda hii njia, upite kwa yule jamaa wana pale chini.
Wewe hata shika veve zako.
Yule jamaa wana pale chini anakuanga na magari tatu. Toka na magari moja hapo na uchukue hata kama ni ng'ombe wawili, uende na wao. Na mimi niende kwa yule mwingine wana pale chini. Nichukue Land Cruiser. Nikuje naye na nikichelewa kufika nyumbani, uoge kwa niaba yangu.
Acha nikatafute huyo mtu, sitaishi maskini mimi.
Wazi wazi.